Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu. Nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni usiku wa leo ambapo nimeketi mahali hapa kwa ajili ya kuongelea issue ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile kutoka Mbeya. Jina langu naitwa Mchungaji Samson, na nina imani mbele ya macho yake hii sura sio ngeni, atakuwa ananikumbuka. Na niliwahi kuongea mara nyingine na niliongea tena, lakini leo naongea mara ya tatu. Niseme kwamba nasikitika kwa ajili ya mambo mengi yanayoendelea kumkuta ndugu yangu huyu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Sipendi ile hali, sipendi ile vita, na ningetamani ingewezekana hata leo hiyo vita ingeisha. Ningetamani kuongea kuhusu serikali, ikiwa ni kweli kuna vita kati yenu na Mbarikiwa, ningewasihi kwamba sasa ifike mwisho. Ifike mwisho kwamba sasa hiyo vita imeisha. Ianze sasa mambo mengine, kwamba nimesikia vijana wake wawili wako ndani ambaye anaitwa Sifa na Ezekiel. Lakini kuna kijana mwingine ambaye naye aliwahi kuwekwa ndani kipindi cha nyuma, sababu ambayo mimi sijui sana, lakini ningeomba kwamba kama inawezekana basi au watu waachiliwe ili huyu bwana naye akae kwa amani afanye kazi ya Mungu. Mbarikiwa, mimi sina cha kusema zaidi ya kumuomba Mungu kwa ajili yako. Na niseme jambo moja kwamba sasa natangaza omega kwenye ulimwengu wa roho. Natangaza omega. Nimeona niombe kwa ajili yako, nimeona niombe kwa ajili ya majaribu haya yafike mwisho. Sasa natangaza omega kwenye ulimwengu wa roho. Natangaza omega na nakuahidi kwamba vita hii imefika mwisho. Vyovyote vitakavyokuwa, vita imefika mwisho. Sasa Mungu akutulize, Mungu akupe amani, Mungu akusaidie uweze kumtumikia vema katika hali ya amani. Lakini vita imefika mwisho. Wacha niombe kwa sababu ya hilo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namuinua mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile mikononi mwako. Nainua watoto wake wa kiroho, watoto wake mikononi mwako. Baba, na kuomba sasa hii vita aliyoipitia kwa muda mrefu, naomba ifike mwisho kuanzia dakika ya leo. Nakomesha huo ukiwa, nakomesha hiyo vita, naondoa hiyo vita inayoshambulia maisha yake, inayoshambulia vijana wake, inayoshambulia watoto wake wa kiroho, inayoshambulia watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia tarehe ya leo, kuanzia majira ya leo, kuanzia siku ya leo, nimekomesha hiyo vita inayoshambulia huduma yake, inayoshambulia maisha yake, inayoshambulia watoto wake na hao walioko ndani ambao wamekosa barua ya kutoka, ambao wamekosa namna ya kudhaminiwa. Yesu, wewe ni mdhamini wa kweli, na kuomba Mwokozi, na kuomba mwenye uweza, na kuomba mwenye nguvu, waende wakatoke kule waliko katika jina la Yesu Kristo. Milango ifunguke, waweze kutoka huko ndani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kusii Yesu Mwokozi, na kusii mwenye uweza, na kusii mwenye nguvu, kuanzia tarehe ya leo na komesha huo ukiwa, na komesha hiyo vita. Naandika omega kwenye ulimwengu wa roho, hiyo hali ikome katika maisha ya Mbarikiwa, katika maisha ya huduma yake, katika maisha ya kanisa, katika maisha ya vijana wake, katika maisha ya huduma yake, katika maisha ya maono yake, katika maisha ya malengo yake. Hiyo vita ikakome katika jina la Yesu Kristo, isiendelee kuwepo kwenye maisha yake, na ikomesha kuanzia leo. Naondoa roho za kuonewa, naondoa roho za mateso, naondoa roho za kuonewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia tarehe ya leo natangaza omega katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Natangaza omega kuanzia tarehe ya leo. Hiyo vita haitakuwepo tena juu yake, haitakuwepo tena juu ya familia yake, haitakuwepo tena juu ya watoto wake. Na kuanzia leo hakuna tena mtu atafungwa, hakuna mtu atawekwa ndani, bali wote watakuwa huru, bali wote watakombolewa na Bwana, bali wote watakuwa salama. Na yeyote anayeinuka kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwasumbua na kwa ajili ya kuwatesa, nimekomesha hiyo roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo roho haitaendelea kuwa juu yao kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana hiyo vita imefika mwisho. Hayo marumbano, hiyo kuonewa, hiyo kushambuliwa, hiyo kushambuliana imefika mwisho. Nimetangaza mema kwao, nimetangaza amani kwao na kwa kanisa lote, ili kazi ya Injili, ili kazi ya Bwana ikasonge mbele, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mbarikiwe na Bwana. Amini tu, hii ndio zawadi yangu moja pekee kwako. Sina kingine cha kufanya zaidi ya kukuombea, na nakuahidi nitaendelea kumwomba Mungu, lakini baada ya maombi haya pia amini kwamba hii vita imefika mwisho. Bwana awe nanyi, Bwana wabariki na Bwana watunze, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.